Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari.
Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Are you an aspiring candidate in the upcoming general elections? Do you want your agenda and manifesto to reach your voters effectively? At KBC, we have the most comprehensive and credible online platform that has profiles of all prospective candidates. Log on to www.kbc.co.ke/2022 aspirants and let Kenyans know more about you, your past achievements, your manifesto, and your development agenda once you get elected to office. What's more, the website is easy to navigate. We will create your profile, post pictures and short videos with your campaign messages at affordable hosting fees. Log on to www.kbc.co.ke/2022 aspirants today and establish your brand authority as we lead towards the forthcoming general elections.
Sauti ya Kenya.
92.9. Hii ni KBC Radio Taifa.
Kila kitu maishani kina sauti, yaleta furaha.
Radio.
Sauti ya elimisha, yahimiza, yatuleta pamoja. Sauti ya Kenya.
Radio Taifa.
Sauti ya Kenya.
Mtazamaji, ni saa 1 saa za Afrika Mashariki, na moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Hii ni baadhi ya taarifa kuu tuliokuandalia usiku wa leo. Chama cha ODM chapuuza madai ya kufanya uteuzi wa moja kwa moja.
In Kenya, malnutrition is a leading cause of infant and child morbidity, mortality and hospital admissions.
Asilimia 26 ya watoto wa umri wa chini ya miaka 5 humu nchini hawakui vyema.
Admitting the Democratic Republic of Congo into the East African Community is historic.
Na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yajiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye Darubini, ikiwa ni dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo. Jina langu Ben Chumba. Katika taarifa yetu kuu ni kwamba bodi ya uchaguzi ya chama cha ODM imetaja kuwa za uongo ripoti kuwa chama hicho kimetoa vyeti vya uteuzi wa moja kwa moja kwa baadhi ya wawaniaji.
Akiongea katika jumba la Chungwa, mwenyekiti wa bodi hiyo Catherine Mumma amesema cheti cha uteuzi wa moja kwa moja kitatolewa tu katika uteuzi wa mgombeaji wa urais. Amesema kuwa chama hicho kitatumia mbinu za kidemokrasia kuteua wawaniaji viti mbalimbali wakati wa shughuli za uteuzi wa chama hicho ambazo utaandaliwa kati ya tarehe mosi na 21 mwezi Aprili mwaka huu.
We have not sat to determine who is getting direct ticket on the basis of that. So the information in the media around listing or in social media listing certain people who have received direct tickets is not information that has come from the board. Because the method of consensus continues. If we are coming to Nakuru on Friday and then we learn that in the electoral area where we are going, the candidates have agreed, we will not carry out that election. So much as we have a schedule, do not be surprised if maybe we will not turn up in one of the areas because they have reached consensus in most of them or in all of them.
Na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa imeanzisha mchakato wa kuhakiki sajili za vyama vya kisiasa zilizowasilishwa kufikia tarehe 26 mwezi huu. Kulingana na msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu, vyama 82 vya kisiasa vina zaidi ya wanachama milioni 24 waliosajiliwa kwa mujibu wa sajili za vyama hivyo. Nderitu pia amethibitisha kuwa watu 650 kati ya watu 912 waliotuma maombi ya kuidhinishwa kwenye afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa wamekabidhiwa barua za uidhinisho.
Huku ikisalia chini ya miezi 5 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wanasiasa wanajibidiisha kutimiza makataa yaliyotolewa na masharti mengine ya uchaguzi. Makataa ya kutimiza masharti ya kuwa mwanachama wa chama cha kisiasa kitakachotumika kuwania viti kwenye uchaguzi mkuu ujao yalikamilika tarehe 26 mwezi huu, huku afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ikisema jumla ya wanachama wa vyama vya kisiasa sasa ni milioni 24,5714, huku jumla ya vyama 82 vikiwa vimewasilisha sajili ya wanachama wao ili kuidhinishwa.
The current total members of political parties as per 26 March stands at 24,005,714, comprising of over 15 million members who are male and 8.6 million who are female. Party members recruited to parties after the 26th deadline will not be part of the certified register.
Kulingana na msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu, watu 650 tayari wameidhinishwa kuwa wagombea huru.
We want to note that by the close of business of yesterday, which is 28th of March 2022, 912 persons had manually applied to the Office of Registrar of Political Parties for clearance that they are not members of political parties, out of which 650 applications have already been processed and clearance letters issued.
Na huku vyama vya kisiasa vikikamilisha mipango yao ya shughuli zijazo za uteuzi wa vyama, Nderitu ametoa wito wa shughuli hizo kuandaliwa kwa amani, jambo ambalo amesema ni muhimu kwa uchaguzi huru na wa haki.
The registrar appeals for peaceful party nominations and peaceful engagement with members of the public by the political parties.
Afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa inatarajiwa kuwasilisha sajili ya wanachama iliyoidhinishwa kwa tume ya IEBC kufikia tarehe 9 mwezi Aprili mwaka huu. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng' Ouma.
Na utafiti wa kitaifa wa hivi punde kuhusu idadi ya watu na afya unaonyesha kuwa asilimia 26 Ya watoto wa umri wa chini ya miaka 10 na miaka 5 kunradhi, humu nchini hawakui vyema kwa sababu ya ukosefu wa lishe bora. Haya yanajiri huku Kenya ikikumbwa na mzigo wa kunenepa kwa visa vya utapiamlo. Wataalamu sasa, mtazamaji, wanaonya kwamba Kenya huenda ikakumbwa na tatizo la kibinadamu endapo hatua za haraka hazitachukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Purity Museo huyu hapa na maelezo zaidi.
Kongamano la kwanza kuwahi kuandaliwa kuhusu masuala ya watoto wachanga na mpango wa lishe bora kwa watoto lilihudhuriwa na wadau kutoka serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, ambapo wataalam walijadilia masuala ya utapiamlo miongoni mwa watoto humu nchini.
In Kenya, malnutrition is a leading cause of infant and child morbidity, mortality and hospital admissions, a situation that requires our interventions as stakeholders urgently.
Kulingana na washirika wa kimaendeleo, Kenya huenda ikakumbwa na mzozo wa kibinadamu kwa sababu watoto zaidi wanaendelea kupata lishe duni au kukosa lishe bora kabisa.
Undernutrition is responsible for significant cause of mortality, or morbidity rather, in children under 5. Childhood overweight impacts at least globally 39 million children and is likely to continue rising in low and middle income countries, increasing the risk of non-communicable diseases in adulthood.
Kaunti za Kitui na Pokot Magharibi zinaongoza katika idadi ya watoto wanaokumbwa na matatizo mbalimbali ya ukuaji kwa sababu ya kukosa lishe bora. Wadau sasa wanatoa wito wa kufanywa kwa juhudi za pamoja kushughulikia matatizo ya kiafya ya watoto na kina mama humu nchini.
Currently, the State Department is implementing the nutrition improvements through Cash and Health Education, popularly known as NISHE program, which is targeting 13,800 households. The program is designed to improve the nutritional status of children under 2 years, based on positive results of the pilot that was undertaken by the government and UNICEF in Kitui County in 2016.
754,000 children under 5 years and close to 104 pregnant and lactating women require treatment for acute malnutrition. The ministry, in collaboration with the affected counties, has activated the nutrition response, which includes supply of nutrition life-saving commodities, nutrition screening, and integrated outreaches.
Kongamano hilo litakalomalizika Alhamisi wiki hii linatarajiwa kupendekeza suluhisho kwa tatizo hili. Purity Museo, Darubini.
Mtazamaji, unatazama matangazo ya habari moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Kwenye mitandao ya kijamii, Six Nika unasema natazama taarifa kutoka kaunti ya Kisii. Raymond Gana Saiku Kawangware, ukiwa Kawangware hapa Nairobi, unasema kazi nzuri KBC. Michael Kwena, Ward Molmos na Dominic Sumlagatu ukiwa Kericho unatazama taarifa hizi moja kwa moja kupitia Facebook. Mtazamaji, usiende mbali kwani bado tumekuandalia taarifa kemkem. Kumbuka iwapo ulikosa jana makala ya Usije Sahau, basi hii leo tunaangazia mojawapo ya jiji hapa Kenya. Usiende mbali mtazamaji.
To get control your thinking as your Skiza tune, dial *811*961#.
Did you know that you have complete control over everything that surrounds you? Yes, fully control over all that comes out of the seas, the earth, and the universe. That control is your thinking. Good thoughts bear good fruits, but bad thoughts will always bear bad fruits. Control your thinking.
To get control your thinking as your Skiza tune, dial *811*961#. *811*961#.
Mwongo mmoja umekamilika. Twarejea kwa udi na uvumba, kwa vishindo si haba, nderemo na vifijo. Tulia tuli, maana mambo si kama kawaida tena, kwani kupitia runinga yako ya KBC ushapata tarehe. Vitimbi hivi karibuni.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tuangazie ulingo wa siasa ambapo naibu rais William Ruto amesema kuwa mrengo wa Kenya Kwanza ndio wa pekee unaoendeleza ajenda ya wananchi. Akiongea katika kaunti za Kitui na Makueni, Ruto amedai kuwa washindani wao wanashabikia siasa za kupotosha.
Harambee!
Vigogo wa Kenya Kwanza walipeleka kampeni zao katika kaunti za Kitui na Makueni. Naibu wa Rais William Ruto alisema vuguvugu la Hustler ndilo kundi la pekee linalojali maslahi ya Wakenya na akawahimiza wapiga kura wakatai muungano wa Azimio la Umoja.
Wale ambao tunashindana na wao wanasema eti this is a constitutional moment. We are telling them this is not a constitutional moment. This is an economic moment.
Naibu wa Rais aliwahimiza wakazi wa Ukambani wajiunge na vuguvugu la Hustler huku akiahidi kutia saini mkataba wa kushughulikia changamoto zinazowakumba.
The people of Kenya want to know how their children are going to get jobs, how everybody will do their business, and how we are going to have enough food so that we can eliminate hunger in our country.
Sisi tunaamini ya kwamba ile shida kubwa Kenya ambayo lazima tupambane nayo ni shida ya umaskini. Tuhakikishe kwamba kila mwananchi ako na pesa kwa mfuko yake.
Lakini huko Ruto akiongoza kundi moja la Kenya Kwanza kutafuta kura Ukambani, vinara wenza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walikuwa Bukalama Resort katika eneo bunge la kaunti ya Busia. Viongozi hao walitaka wizara ya fedha ielezee kinachosababisha uhaba wa mafuta katika baadhi ya sehemu za nchi hii.
How can there be a shortage of fuel in Kenya when Uganda gets their fuel inapita inaenda Uganda? The Ugandans have no shortage of fuel which has traversed through Kenya, and yet Kenya, which has facilitated Uganda fuel going there, there's no fuel shortage, but there's a fuel shortage here. What is happening?
Ikitoka Mombasa inapitia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi mpaka Congo. Mafuta Congo iko cheaper than Kenya. How do you explain that? Other than mismanaged economy. Kwa hivyo hiyo kura tukipiga mama, tunaenda kupiga kura ya kuteremsha bei ya unga.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amemhimiza Rais Uhuru Kenyatta afikiane na naibu wake William Ruto huku nchi hii inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Sisi tunakuomba kwa heshima, miezi 4 ambayo imebaki, wewe tafadhali fanya handshake na William Samoei Ruto, ndio hawa watu wasikuwa upande mmoja na wewe upande mwingine ukienda nyumbani mwezi wa 8.
Khalid Abdullahi, Darubini.
Na huko mahakamani ni kwamba wanawake wawili walifikishwa katika mahakama ya Milimani wakikabiliwa na shtaka la kupanga njama ya kuiba mtoto wa umri wa mwezi mmoja katika mtaa wa Kayole, kaunti ya Nairobi. Washukiwa hao walikanusha shtaka hilo mbele ya hakimu mkuu Wendy Misheni ambaye aliwaachilia kwa dhamana.
Inadaiwa kwamba washtakiwa na wengine ambao hawakukuwa mahakamani walipanga njama ya kumuiba mtoto wa umri wa mwezi mmoja kutoka kwa wazazi wasiojulikana katika mtaa wa Kayole, Nairobi mwaka huu.
Walipofikishwa mbele ya hakimu mkuu Wendy Misheni, Felistas Wairimu na Lydia Wanjiku walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Kesi hiyo itatajwa tarehe 12 mwezi Aprili. Wakati huo huo, kesi ya uchochezi inayomkabili seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei imeahirishwa hadi tarehe 30 mwezi huu. Hii inafuatia ombi lililowasilishwa na mawakili wa upande wa utetezi ambao walisema wanahitaji muda zaidi kusoma stakabadhi za kesi hiyo ili kujiandaa kujibu maswali kuhusiana na kesi hiyo.
It's therefore imperative that he be given a chance to appoint advocates to represent him. And now that he has done so, which is fairly reasonable, we need time also to look at the documents.
Mawakili hao pia wamesema hawakupata muda wa kujiandaa. Bentroy Njue, Darubini.
Na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imejiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya mchakato wa kutafuta wanachama uliodumu kwa zaidi ya miaka miwili. Rais Uhuru Kenyatta, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa kongamano la viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amesema hatua hiyo, mtazamaji, inatia mizizi muungano wa nchi za kanda hii na inaashiria ushirikiano mkubwa wa kibiashara katika eneo hili. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Wakati wa kikao maalum cha 19 cha viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kilichofanyika kwa njia ya video, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilikubaliwa kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kupanua soko la kanda hili lenye idadi ya watu milioni 90. Jamhuri ya DRC sasa ni mwanachama wa saba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
With the admission of the Democratic Republic of the Congo, the community will expand significantly in various aspects of mutual benefit for all. Indeed, the combined population and GDP of our community will grow by 50% and 25% respectively.
Wakati huo huo, wateja wa benki zilizofilisishwa za Eurobank, Dubai Bank na Kenya Finance watalipwa kwa pamoja shilingi milioni 200 na shirika la kulinda akiba za wateja wa taasisi za kifedha katika muda wa siku 7 zijazo. Shirika hilo limesema wateja hao watapokea kiwango cha juu cha shilingi 50,000 huku benki hizo zilizofilisishwa zikitakiwa kuweka amana zao kwenye shirika la KDIC katika muda wa mwaka mmoja ujao.
We shall be distributing over 200 million shillings to the depositors and creditors of these three institutions, where we shall have fully paid 97% of Eurobank depositors and creditors. This time we're also talking of creditors. We shall have also fully paid 93% of the Kenya Finance and 92% of Dubai Bank depositors and creditors.
Hatimaye kiwango cha hasara kwenye biashara za bima kiliongezeka mara nne zaidi kufikia shilingi bilioni 6.34 katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita ya mwaka 2021 kutokana na hasara kubwa kwenye biashara ya bima za magari. Takwimu zilizotolewa na halmashauri ya kudhibiti sekta ya bima zinaonyesha kuwa biashara ya bima za magari ya kibinafsi na yale ya uchukuzi wa mizigo linanakili hasara ya shilingi bilioni 9.5 baada ya kulegezwa kwa masharti ya kukabiliana na janga la COVID-19.
Nilipoanza kukohoa, kuhisi maumivu kwa kifua, uchovu mwilini, joto jingi mwilini, kutokwa na jasho jingi usiku, kukosa hamu ya chakula na kupoteza uzito haraka. Nilipimwa hospitalini, ikabainika nilikuwa na TB.
Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari.
Ugonjwa wa TB sio uchawi.
Mtu yeyote yule anaweza kupatwa na ugonjwa huu, lakini ukimeza dawa vizuri, TB ina tiba.
Nilitibiwa TB nikapona na niko sawa.
TB ina tiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Mundos divididos por una sombra de traición.
Chase vicious murderers and criminals like you. And be careful. Remember what happened the last time you tried to mess with me, Hidalgo.
And I'm not going anywhere.
Rafaela, you have to understand.
Don't you dare bail out on me.
I'm going to make sure that Mariela gets back everything that you and your family stole from her. Father Daniel is still in a coma. What? He's fighting for his life. Nevertheless, his condition is critical. I have an agent that's starting to tie loose ends together, and sooner or later, it will lead him to something. If that happens, we go to jail. Well, in that case, make sure he won't find anything.
Lying Heart. Fue sembrando el veneno y la ambición.
Mtazamaji, si mchezo kukosa michezo kwenye Darubini. Hivyo basi tucheze sote michezoni. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Na taarifa kwamba Paras Pandya na Izar Mirza wanajiandaa kurejea kutoka miezi ya mapumziko watakaposhiriki kwenye mashindano ya magari ya ARC Equator Kenya yatakayoandaliwa huko Naivasha Jumamosi na Jumapili hii. Mashindano hayo yataandaliwa nje ya mji wa Naivasha na yatakuwa ya tatu kwenye msururu wa mashindano ya magari ya kitaifa baada ya mikondo ya Nakuru na Il Bisel.
Paras Pandya na Izar Mirza watashiriki kwenye mashindano ya magari ya Equator mwishoni mwa juma hili huko Naivasha. Mashindano hayo ni ya pili kwenye msururu wa mashindano ya bara Afrika ya FIA baada ya yale ya Rally Bandama nchini Cote d'Ivoire. Mashindano haya ya Equator yamewavutia madereva mashuhuri wakiwamo kinara wa Afrika Leroy Gomez wa Zambia atakayeendesha gari aina ya Ford Fiesta R2, ama Ranjrai wa Uganda katika gari aina ya Skoda na Giancarlo Davite wa Rwanda katika gari aina ya Mitsubishi Lancer Evolution 10. Mashindano haya ya bara Afrika ya FIA yaliandaliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1981. Aidha, yanaandaliwa katika barabara za vumbi kwenye maeneo yanayoonyesha sehemu za kuvutia barani Afrika. Mashindano hayo pia yatachangia uorodheshaji wa madereva na wasaidizi wao kwenye msururu wa bara Afrika. Mashindano ya mwaka huu ya ARC yana sheria tofauti. Ni madereva watano bora kwenye awamu za kufuzu ikilinganishwa na 15 awali watakaopewa nafasi za mwanzo mwanzo kwenye mkondo wa kwanza wa mashindano yoyote ya ARC.
Mtazamaji, tuondoke kwenye gatuzi la Nakuru, hasa eneo la Naivasha, tunyang'anye guu hadi ughaibuni ambapo bila shaka Mkenya Angela Okutoyi amefuzu kwa mechi za robo fainali kwenye mashindano ya chipukizi ya bara Afrika yaliyoanza leo mjini Sousse, Tunisia, baada ya kushinda mechi yake ya ufunguzi. Okutoyi ambaye alishiriki katika mashindano ya chipukizi nchini Australia mwezi Januari alimshinda Manal Enasiri wa Morocco kwa seti 2-0. Alicia Owegi na Cynthia Wanjala pia walifuzu kwa mechi za robo fainali ya wachezaji wawili wawili baada ya kuwashinda Shukri Laila na Sherif Jamin wa Misri kwa seti 2-0. Kenya imeshirikisha timu ya wasichana pekee baada ya timu ya wavulana kukosa kufuzu. Kwingineko, shirikisho la soka duniani FIFA limealika kaimu kinara wa shirikisho la soka humo nchini Doris Petra na afisa mkuu mtendaji Barry Otieno kuhudhuria mkutano wao unaotarajiwa kuandaliwa Alhamisi hii nchini Qatar. Wawili hao ni mmoja wa maafisa wa kandanda ambao walipigwa marufuku tarehe 12 Novemba mwaka jana wakati